Uhuru wa wanahabari kwenye mizani siku chache kabla ya ulimwengu mzima kukongamana na kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari duniani. Tunao wakazi wa hapa kudadavua swala hili ama kujadili kwa upevu kiundani na kuona wanahabari wamechangia vipi katika ukuaji wa taifa na mchango wao ni upi katika jamii. Sawa na kuona jinsi uhuru wao unavyokandamizwa wanapotekeleza majukumu yao. Tunasema na wakazi wa hapa. Mwanzo jitambulishe na wanahabari wamechangia vipi kukua kwa jamii.
Kwa majina ni Tony Caston, na wanahabari ni very critical kwa jamii yetu haswa hapa Kenya, kwa kuwa wanahabari ndo wanatuambia ukweli. Kwa hivyo wanahabari kwa jumla wanasaidia community kugrow in terms of values, kwa values ambazo ziko kwa society, either zikuwe good values ama zikuwe vices ambazo ziko kwa society. Wanahabari ndio watu wa kwanza ambao hukemea vitu kama hizo.
Asante.
Watangazaji ni kama sana sana wamenyimwa haki zao, kwa sababu ninapoangalia katika mji wa Samburu ninaona ya kwamba wanapitia pahali ambayo haina barabara, wanapitia pahali ambayo iko na athari sana, kama mambo ya vita, wanapitia pahali pagumu sana. Kwa hivyo ningesema ya kwamba serikali wawatafutie bulletproof jackets na kofia, na watafutie hawa vifaa vyote vya usalama, kwa sababu hawa ndio wanapitia katika pahali pa hatari, haswa wale wako mahali hapa. Unaweza sikia mtu anahitajika baragoi na kwa iende ikawa ya kwamba ana vitu ya kusafiri vizuri.
Wewe kama mwanahabari, uhuru wetu sisi kama wanahabari umekandamizwa kivipi na kwa njia ipi, kwa asilimia gani?
Uhuru wetu umeweza kuhujumiwa na kuvurugiwa kabisa kabisa, na sio tu kwa kaunti ya Samburu peke yake, na ni kwa Kenya kwa jumla. Manake unapata unaenda kutafuta habari kwa afisi ya umma, lakini ile habari ni kwa manufaa ya taifa ama wananchi. Hapo unaweza kunyimwa. Unapata wanasiasa wanatumia lugha chafu kwa vyombo vya habari na wanahabari. Wengine pia wanafukuzwa, wanavunjwa, wanaumizwa, kamera zao zinaharibiwa ama vifaa vyao vya kazi vinaharibiwa, na ni changamoto nyingi. Alafu pia ukiangalia sana sana katika maeneo kama Samburu, Baringo, Garissa na wapi, wanahabari ambao hufanya kazi katika maeneo haya hupitia changamoto si haba. Manake maeneo ambayo wanafanya kazi ni tatanishi, wanaona picha za kutisha, wanapitia hali ambayo ni ngumu, na wengine wanahatarisha maisha yao. Unapata ukirudi nyumbani mawazo yako yamevurugika kabisa. Kwa hivyo ingekuwa vyema kuwepo na vitengo maalum vya kuwapa hata ushauri na saha. Watolewe nje ya kaunti zao, wapelekwe mahali, wapewa ushauri jinsi ya kufanya kazi. Wengine wanafanya kazi, mishahara haipo, pesa hazipo kabisa. Unapata mtu anakuambia kwamba njoo ufanye kazi, pesa hazipo ambazo nitakulipa, lakini wewe njoo ujenge jina. Utajengaje jina wakati ambapo wewe mwenyewe maslahi yako pia huwezi ukajimudu?
Na Nimrod Taabu, kauli zinazoibuliwa hapa ama zilizoibuliwa hapa na wakazi hawa tuliosema nao zinaweka wazi na kuchorea taswira ama kutuchorea taswira hasi ambayo ipo wazi sana, ukandamizaji wa uhuru wa wanahabari na changamoto wanazopitia katika kutekeleza majukumu yao, licha ya wao kujitolea kimasomaso kuhakikisha kwamba wanaifahamisha taifa, wanawafahamisha wakazi kuhusiana na masuala yanayoibuliwa na masuala wanayopaswa kufahamu yanayochangia ukuaji wa demokrasia na ukuaji wa maeneo kwa kupiga hatua ya kimaendeleo. Basi niruhusu nitie kikomo kwako Nimrod Taabu.
Naam, asante sana Boniface Barasa huyo akiripoti kutoka kaunti ya Samburu. Tumepata ujio wa mgeni mwingine Thelma Mwadzaya, habari za siku, karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Nafikiri fursa nzuri kukukaribisha ili utueleze pia katika taaluma hii ya wanahabari umeianza lini, kitu gani kilikuvutia na mbona mpaka sasa hivi bado unaiendeleza?
Naam, asante Nimrod. Nilianza taaluma hii kiasi ya miaka 23 iliyopita. Kilichonivutia, napenda kujifahamisha, napenda kuelewa, kujua nini kinaendelea ulimwenguni, kwenye mazingira ya kwako, na pia kuwaeleza watu. Napenda sana kuwasikiliza watu wanaposimulia simulizi zao, wanakueleza matukio yaliyomsibu, ilikuwaje na tunakwenda wapi. Napenda sana kusikia mtu akijielezea kipi kimemsibu, na napenda kujifahamisha, ndiposa bado nipo kwenye taaluma.
Naam. Tumetoka mbali enzi hizo na mpaka sasa hivi mambo ni tofauti, japo vile Nyambega alivyozungumza kuna baadhi ambao walijikuta wakati ambapo teknolojia ishaimarika. Hapo nyuma ilikuwa bado ngumu kidogo, maanake mimi nakumbuka hata mimi nilipoanza taaluma hii nikiwa kijana mdogo, ilikuwa lazima uwasilishe taarifa yako kwa ripota mwingine mkubwa Aweze kuichapisha ama kuichanganya na taarifa nyingine, ndiposa iwe taarifa ambayo itakayochapishwa kwenye gazeti au taarifa kwenye redio au hata televisheni. Sasa hivi kile unachotoka nacho mbugani, nyanjani, pale popote inakuwa ni taarifa yako. Tueleze hali hiyo imekuwa namna gani?
Ni hali, kuna uzuri, kuna mazuri na mabaya. Mazuri ni kwamba msikilizaji, mtazamaji, msomaji anapata ile taarifa kwa haraka, kwa wakati, kadri ya uwezo wake. Lakini kwa upande wa pili kuna changamoto kwamba unaweza ukawa una kasi sana ya kutaka kuifikisha ile taarifa ukakosa mengine, ama mengine yakajiri kabla haijachapishwa, na ya kwako ikiruka hewani ama ikichapishwa inakuwa kidogo iko nyuma na story imesogea mbele. Hiyo ndio changamoto moja. Lakini upande wa teknolojia mambo yameimarika, na sasa unaweza kufanya kazi kutumia simu ya mkononi. Simu zimekuwa zina mambo mengi sasa, zina teknolojia nyingi, zina uwezo mkubwa wa kuweza kuhifadhi habari, kurekodi na mambo yote kama haya.
Thelma, nashukuru sana umeleta dhana hiyo, manake nakumbuka si kitambo sana. Tuzungumzie visa viwili tofauti, kwa sababu kuna uchapishaji ama kurusha hewani picha kwenye mitandao ikaeleweka kivingine, ikawa na ubaya wake. Tuzungumzie kifo cha Jenerali Francis Ogolla na matukio yaliyofuatia baada ya hapo, na hata kuzungumza au matamshi ya kijana wake kuhusiana na kwamba wakati ndege imeanguka kuna wale wanaochapisha ama wanapiga picha na kuziweka mtandaoni. Tofauti na hivyo ni kwamba hapo jana kuna picha ambazo zimerushwa mitandaoni za boti ikiwa na watu na imezama, au lori ikiwa na watu imezama. Sasa tuelezane, ni visa ambavyo ni vina usawia, kwa sababu tunaonyesha kisa kikifanyika. Sasa kuna kisa ambacho ni cha mwananchi wa kawaida na kuna kisa cha mtu mkubwa. Nafikiri hiyo ndio tofauti. Victor Nyanza.
Na Nimrod, mimi ni wale tunaitwa traditional conservative journalists. Manake sheria ya uandishi wa habari ama tasnia ya uandishi wa habari remains whether offline, online, whether new media, old media, ethics is the same, same principles. Na kuna tofauti kubwa sana, na ni vizuri umetoa hizo examples. Hakuna raha kwa kifo. Na hata uwe wewe ndio umebreak ama wewe umeandika kesho jenerali amekufa, amekufa. Angalia familia yake, angalia ambao wanamtegemea vile alitoka asubuhi akienda kazini na wakipata ile habari amekufa, reaction ni nini inawafanyikia? Pili, kama jana umesema vizuri, mtu anaonyesha boti amerekodi mpaka vile inaenda mpaka inazama. What are you doing to the nation or the families of those people? Much as you are breaking news. Kwa hivyo mwandishi, hiyo ndio tofauti sasa ambayo iliyopo kwa hivi sasa, kwamba mwandishi wa habari kama wewe Nimrod ungetumiwa ile habari, hiyo boti ikizama, hungeionyesha hivyo hivyo.
Vizuri umesema hivyo, lakini nauliza kwa sisi ambao ni wananchi tunatazama kwa sauti moja, ikiwa ni kisa ambacho kimemhusu mtu mashuhuri, ungepata kuna kushutumiwa pale, kwa nini vyombo vya habari, kwa nini mitandao imetumika kufanya vile. Lakini kwa sababu ni mtu wa kawaida, sijaona hata mmoja kakosoa tukio.
Sisi tumekosoa.
Naam.
Sisi tumekosoa, maana ile ni kinyume cha tasnia ya uandishi wa habari. Kuna habari, kuna hata kwenyu hapa kuna ile inaitwa 7 seconds delay, kwamba kuna habari fulani ikifanyika huwezi kuonyesha instantaneous live broadcasting of such an event. Ile hata kisheria, hata program code ya CA haikubali, na kuna sababu mhariri unapewa wakati wa kuweza kujua nionyeshe nini nisionyeshe. Maanake kuna ile journalists tunafanya kazi kwa members of the public, sio yetu sisi, we are not the consumers. Mwangalizi ambaye aliona hiyo boti ikizama live. Katika kuna principle inaitwa shock the nation. Shock the nation huwa inatumika mara moja. Mafuriko iko karibu nje yote, maboti yamezama mengi, sio moja. Kwa hivyo hakuwa pale kitu yote una shock the nation. Kwa hivyo kuna zile pia principle, na hiyo tumeona hata katika zile terrorist attacks. Ukiangalia Garissa attack, wewe ulikuwa ukiangalia, ilikuwa ni si ati kuripoti ni vibaya. Na angalia ukicompare, kuripoti ni sawa, manake mtu amekufa, lakini details, who declares somebody dead? Manake wewe na mimi hatuwezi kusema Ogolla amekufa, we are not doctors. Ushaelewa? Kwa hivyo huwa kuna ile process ya kuweza kudeclare kitu gani imefanyika. Kwa hivyo hata kama ile ya Garissa na wapi na wapi, kuna ile principles na ile vitu ya citizen journalism haiko. Mbona mtu ambaye huwa anatengeneza baiskeli pale Landhies Road haitwi citizen engineer? Maana hakuna kitu kama citizen journalism. Mwandishi ni mwandishi wa habari na kuna tofauti.
Ningependa kuchangia.
Hakuna vitu ati mobile journalism. Story tu hizo.
Wacha niulize Eric, kuna kule kupapia kwamba nataka niwe wa kwanza kupasha hii taarifa, na kwa hivyo nataka niweke in its raw form, kwamba sita edit, sita hariri, sitafanya chochote.
Ile si uandishi wa habari.
Kuna kule kukimbilia, na inatokea mara nyingi kwamba inatukumba hata sisi ambao ni wanahabari.
Yani kuna Kuna mambo mawili ningependa kuchangia katika hilo swala, kwa sababu ya kwanza lazima tuwe tunadhibiti hizi vyombo vya habari na pia hizo mitandao za kijamii. Hiyo ndio kwa sababu tuko na, ukiangalia hizi wanaomiliki hizo mitandao za kijamii utapata kwamba kuna wale wanaitwa content moderators, na kwa hivyo inatakikana kwamba serikali ifanye kazi na wenye wanamiliki hizo mitandao ili kitu kama hicho kisipotokea, ikiingia hata kwa kibahati, kwa sababu huwezi dhibiti tabia ya binadamu. Binadamu wako na tabia nyingi sana. Kwa hivyo inatakikana kwamba ukidhibiti hizo mitandao, kisa kama hicho kitokea inatolewa mara moja ili isienee ama isiende viral, lakini utapata kwamba hatuna hizo sheria ama kuangalia vile tunaweza angalia. Jambo la pili, serikali pia lazima sasa iwe macho. Kisa kikitokea iwe pia inaweza toa habari immediately, kwa sababu kama kile kifo cha Ogolla kilipotokea ilichukua karibu masaa 6-7 kabla serikali haijatoka na kuelezea Wakenya kwamba tumekuwa na ajali ya ndege. Hata kama kusema tu tumepata ajali ya ndege, lakini bado hatuna
Swala zuri sana ile umezua, lakini kule kutopasha habari kwa wakati, je, kunachangia pia katika kutoa
Inachangia kwa sababu
ule muda unaozungumzia ambao unastahiki pengine kimtazamo wa serikali kwamba tuchukue muda kabla ya kuarifu, lakini ile pia nayo inatoa nafasi kwa watu kutoa habari ambazo pengine hazijathibitishwa, ni potofu na kadhalika.
ndio kwa sababu nilikuwa nasema kwamba serikali pia lazima ijue tuko 2024, bado hatuko 1963 ambapo unaweza kaa na habari siku mbili kabla hujatoa na hakuna mtu anajua kinachoendelea. Lazima ijue kwamba habari kama kisa kama hicho kikitokea baada ya dakika 10 ya dakika 20 itoke, serikali iseme tumekuwa na ajali ya ndege, lakini bado tutawapatia habari nyingi baadaye, lakini kwa sasa mjue tumekuwa na ajali ya ndege, lakini bado tunajaribu kukusanya yale mambo yaliyotendeka, alafu tutaeleza baadaye. Lakini tukinyamaza masaa 6 masaa 7, unapeana nafasi ya habari gushi, watu kuanza kuenea uvumi kule katika mitandao. Alafu pili, pia picha kama hizo serikali pia lazima iweke mikakati kuhakikisha kwamba ukiweka for example kama hizo picha zilikuwa za ndege za Ogolla ama hii watu wakizama, inakuonyesha kwamba ikiwekwa inatolewa. Na hivyo ndio inavyofanyika katika nchi zingine za huko nje. Unapata kwamba ukileta habari kama hii ambayo inaweza leta msukosuko, inatolewa immediately. Na unapata kama hizi vyombo vya hizo mitandao za kijamii wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba habari kama hizo zinatolewa. Hata saa hizi ukiweka kitu katika, for example, uweke kwa Facebook, alafu utapata dakika kidogo utapata imetolewa, hata hiyo akaunti yao inafungwa. Na hivyo ndio kwa sababu tunataka ifanywe, kwa sababu huwezi dhibiti tabia ya binadamu. Kuna wale ambao wako excited, wanataka wakuonyeshe vile inavyofanyika, lakini unajua wao sio wanahabari professional wanahabari kama sisi ambao tunajua athari ya kutoa habari kama hiyo.
Asante Nyambega.
Ile kitu yenye naona kabisa kabisa ni conservative journalist kama Bwire, they'll be swept out in the next 1 to 4 5 years, eh?
Lakini yeye unajua yeye ni gatekeeper.
People will be sued.
Kwa sababu hata tuseme kwa sababu na mimi vile nilisema kumekuwa na mambo ya a very disruptive period in media.
Wacha aeleze
Ndege ya General Ogolla ilianguka around 2:30. Mtu wa kwanza wenye walikuwa wamejua, mwenye tulikuwa tumeambia ndege imeanguka kufuatilia, mtu wa kwanza akaandika on Twitter karibu saa 9. Ikachukua almost 6 or 7 hours, mwenye mwenzangu Odori ameeleza, ndio president akuja atuambie. Yaani ni kama bado tunaishi ile time kifikira ya ukoloni kitambo. Kwa watu walikuwa wanajua general alikuwa amepanda ndege, kuna maofisa walikuwa akifanya nini, akipanda ndege. So mahali tumefikia saa hii, hata hii Bwire yenye anaongea mambo ya ethics, media itafikia mahali lazima ichange its ethics. Jana ile gari ama ni juzi ile truck ambayo ilikuwa kwa mto inapita inaendelea, hakuna venye uta prevent mtu kuiweka.
Lori.
Ile port the same, hakuna venye ita prevent kuweka. Swali tunastahili kujiuliza saa hii, how much are we willing, ama tunastahili tufanye nini ndio to change our perspective ya hizi media ethics? Ukiangalia kule Ukraine, ile vita iko huko Ukraine na Russia, government pekee ndio inapiga drone, inapiga picha wakibombu mahali, wana distribute. Unaona sasa imeanza kuchange kutoka zile pande. Ukiangalia hiyo vita ya Ukraine, ukiangalia pia Gaza wanapiga mali, unaona Israel ikibombu mali inatuma video ina distribute. So hata sisi ambao tuko hapa Kenya, Ama tuko huko Afrika, lazima tuanze kuchange hii perception, ile ethics yenye ilikuwa kitambo ya kina Bwire, vitu zimechange.
Hawezi kubadilika.
Nitakuja hapo, nitakupa nafasi uweze kumjibu, lakini mtazamaji, naarifiwa kwamba katika kile kisa ambacho tumekuwa tukifuatilia katika maporomoko yaliyotokea eneo la Mai Mahiu baada ya bwawa kuvunja kingo zake, naarifiwa kwamba ni Old Kijabe area, ni kwamba kufikia sasa maiti 42 zimeweza kupatikana na kuondolewa kupelekwa katika hifadhi ya maiti. Shughuli zinaendelea katika sehemu ile ya Mai Mahiu ambapo kuliweza kutokea mafuriko na hatimaye kuporomoka kwa bwawa la Old Kijabe. Sehemu ambayo iliathirika ni sehemu ya kijiji kizima ambapo watu waliweza kufunikwa na matope na mchanga na vile vile maji. Tuko na wanahabari wetu walioko kule, watatuarifu mengi zaidi, lakini habari tunazopokea mpaka kufikia sasa ni kwamba watu 42 wamefariki katika kisa kile cha Mai Mahiu. Masikitiko makubwa. Naam, mtazamaji, kufuatia kisa hicho mamlaka ya Kenha imefunga barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok ili kuendeleza shughuli za uopoaji. Kwa hivyo abiria au madereva wanaotumia barabara hiyo wameagizwa kutumia barabara mbadala. Baadhi ya viongozi waliofika katika eneo hilo ni pamoja na mbunge wa Naivasha Jane Kihara, waziri wa ardhi katika kaunti ya Nakuru John Kihagi, na vile vile msimamizi katika idara ya masuala ya afya ya umma Joyce Ncheche. Tunaarifiwa kwamba watu 100 waliweza kupelekwa katika hospitali ya Mai Mahiu na kupata matibabu na kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini bahati mbaya ni kwamba sasa hivi maiti 42 zimeweza kutolewa katika eneo la mkasa. Mkasa ukitokea mwendo wa saa 10 alfajiri ya leo baada ya bwawa linalofahamika kama Old loko katika eneo la Old Kijabe kuvunja kingo na maji yake kuteremka kijijini na kusababisha tope kufunika nyumba za watu na kuangamiza idadi kubwa ya watu. Naam, tutaendelea kufuatilia kisa kile, lakini hapa studioni nao wanahabari wenzangu tukijadili masuala ya wanahabari, na ni masuala ambayo tutakuwa tunayapa kipaumbele. Bwire, najua kuna swala wataka kumjibu Nyambega, lakini naarifiwa kwamba Crispin Otieno yuko kaunti ya Kisii.
Hamna tatizo.
Wacha tumsikizie kidogo na maoni pamoja na wananchi, alafu nirejee hapa studioni.
Hakuna tatizo. Hamna tatizo.
Crispin, mchango wako tafadhali.
Naam, shukran sana Nimrod. Hapa nilipo nipo katika kaunti ya Kisii ambapo nimefika hapa katika makao makuu ya wanahabari katika mji huu kuchangia tu mada yetu siku ya leo kuhusiana na masuala yanayofungamana na tasnia hii ya wanahabari, na ndio maana nataka kuzungumza nao hapa ili watujengee tu taswira kamili. Kisii ikiwa ni mojawapo ya maeneo ambayo yaliweza kupata eneo spesheli tu ya wanahabari kufanyia kazi zao, na vile vile kando na swala hilo vile vile tunakumbuka kwamba kuna changamoto pia si haba ambazo inakumba wanahabari katika sekta hii nzima. Tuambie unaitwa nani, alafu tujengee taswira.
Asante sana. Mimi ni Joshua Araka, ni chairman wa Gusii Scribes, pia Kisii Press Club. The club brings together 150 members.
Majority are here in this town na wengine wako Nyamira County. So tunajiandaa kwa ajili ya World Press Freedom Day ambayo inafanyika Friday. Na kabla tufike hapo, tunashukuru sana Media Council of Kenya because hapa Kisii saa hii tuko na Media Hub, tuko na ofisi kubwa kabisa, na kwa hiyo ofisi tuko na vifaa vya kufanya kazi, tuko na viti vizuri, na hii ndio mara ya kwanza waandishi wa habari, especially wale ambao ni freelancers na wale ambao hawana wako up country, saa hii ndio wako na ofisi ambayo wanasema ni ofisi yao, na tunasema asante sana kwa Media Council of Kenya. Pia naweza sema apart from that there are so many challenges that we go through as journalists. Hapa Kisii kuna mambo na harassment ya waandishi wa habari, na hiyo harassment ina target mtu yeyote. Tuwezi sema kwamba kuna mtu ako immune to harassment. So long as you are a journalist, you may be harassed because of the work that you are doing. And we can even remember that previously we have lost our members. There is a journalist who died some years back, na up to this time hatujawahi jua ukweli. Na and it's unfortunate that mwandishi akiuawa, serikali, the investigating agencies wanasema we are doing investigations, but those investigations are never concluded. Na kwa wakati huu tunasema kwamba once again we ask the investigating agencies to remember that we lost Francis Nyaruri, and up to this time, close to 15 years down the line, hatujui ni nini ilifanyika. Yeah.
Hata tuweze kusikia kauli ya wengine pia siku hii ya leo. Tuambie unaitwa nani, alafu tujenge taswira katika tasnia hii ya wanahabari.
My name is Rogers Gichana, journalist from Kisii. The only problem we have, though there has been efforts made to propel the freedom of the press, but in Kenya I can say we are so far away from realizing it because of the following reasons. Tuko na wakubwa wetu kwa studio sahi. Nimeona kwamba kuna Bwire na Oduor wako pale, wanaweza kubaliana na sisi kwamba wanahabari wanapopigwa pale nje, hatujawahi pata taarifa ambayo inasema kwamba utafiti umefanywa na hii ndio ripoti, na inamalizia tu kwa kutoa taarifa kwa kijikaratasi na inaishia hapo tu. Leo hii nikienda kutafuta habari pale nje nipigwe, kile kikubwa ambacho Media Council itafanya ni kutoa taarifa tu kwa kijikaratasi na inaishia hapo. Wenzetu wamefariki, akina Nyakundi kutoka Kisii, akina Nyaruri, hadi wa leo hatujawahi pewa ripoti kamili kwamba hiki ndicho kilitendeka na hiki kikatendeka. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia kwamba wanahitaji kuweka effort katika kuchunga uhuru wa wanahabari.
Asante sana. Naam, shukrani sana Roger. Wacha tupate kauli yake Janet Nyamwamu, tuambie unaitwa Janet of course, alafu tujenge taswira kwa mtazamo wako, hali ikoje katika wanahabari kaunti hii ya Kisii na kote nchini?
Naam, Crispin, vile umesema, jina ni Janet Nyamwamu na ni mwanahabari hapa Kisii. Mi kile ningeunga wenzangu mkono ni ya kwamba hawa leaders wetu MCK, KUJ, KCA waje pamoja, wafike wao sisi wanahabari ambao tuko hapa mashinani karibu, watupe ile mafunzo na vile tunafaa hata kuripoti hivyo visa ambavyo huwa tunapatana nazo hapa. Wengi hawana mwelekeo na sisi wenye tuko nao ule mwelekeo kidogo, tukiwaambia saa ingine hawatu trust. So ningeomba kama KUJ, SG Oduor ufuate ile the pace that MCK wameweka ili ufike mashinani uongee na wanahabari ili wakupe hata ni nini wanapitia hapa chini.
Asante sana. Haya, tukimalizia tafadhali.
Ya, asante sana.
Kwa majina anaitwa Maranga Steve. Ni katibu katika kata la Nyanza, ambapo zile changamoto ambayo wanahabari wanapata ni ile uhusiano wa kutofuata sheria pamoja na hao ambapo ni waegemezaji. Mfano sasa kama tuna article 19 ambapo inajulikana na kila mmoja. Iko article 33, iko article 34 ambapo ni kama Biblia ndogo unaweza ukaangalia. Waandishi wa habari wako tangu enzi za Biblia mpaka saa hii. Heshima sio utumwa. Kwa hivyo tuheshimiane ndio tuendelee.
Asante sana. Aha.
Mimi labda niseme jina langu ni Eric Bosire, mwandishi wa habari kutoka Kisii. Lile jambo ambalo ningesema hawa wakubwa wanaosimamia sehemu mbalimbali ambazo zinahusisha wanahabari waweze kushughulikia mahitaji yao, especially now that tumekuwa katika msimu wa mafuriko ambayo yameathiri watu wengi. Wale ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hizi taarifa, serikali inapata hii taarifa, ni waandishi wa habari. Kwa hivyo there are risks zile ambazo zinatokana na haya mafuriko. Unapata mwanahabari ako pale kwenye maji, labda yale mafuriko pia yanaweza kumwathiri. Hivi vyombo ambavyo vinasimamia waandishi wa habari waweke mikakati ya kuhakikisha kwamba wanahabari pia their safety is catered for, especially when covering these stories.
Asante sana. Na wanazungumzia usalama wa wanahabari wanapoendelea kukava, wanapoendelea kutoa taarifa kuhusiana na mafuriko ambayo tunazidi kuona kote nchini. Vile vile kuna wale ambao wamezungumzia umuhimu wa ushauri na saha, hususan wale ambao wana fuatilia masuala ya kijamii ambayo mara nyingi huathiri wanahabari wengi kisaikolojia. Pia wanaomba tu labda waweze kupata jinsi ambavyo watasaidiwa ili wasikumbane na changamoto zinazoambatana na athari za kiakili. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo. Kwa hivyo tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tunarejea na mada yetu kuu siku ya leo kuhusu wanahabari nchini.